Pochi pi chini. Kuinuka Michael yule. Ashaondoka. Mama, lakini nilivyomjibu vibaya vibaya hapa nilipo naona so.
Mimi nakushauri kamwombe msamaha.
Mwenzangu naanzaje? Kwanza imeniambua. Alafu sikujua amejia hicho.
Shoga yangu atakuelewa bwana, sema kama mwanamke nenda kaombe msamaha.
Itabidi sasa nitafanyaje?
Takurudishia pochi yako haijapotea hata senti 5.
Nakwambia hata karatasi, pesa za kila kitu kipo.
Kamwombe msamaha.
Haki ya Mungu hivi nao vipi?
Kwa sababu huwezi kujua unavyosoma. Michael. Michael. Amani. Kwanza wewe habari. Niambie Michael.
Poa, mambo.
Shwari habari.
Fresh, niambie.
Fresh, kama ni mguu wako nilikuwa nakuja nyumbani.
Ehe, kuna nini?
Sasa ameniomba na nimlete nyumbani na mazungumzo kidogo na wewe.
Sasa hivi
Poa, niambie. Amekwambia ana shida gani?
Amenielekeza tu ana mazungumzo na wewe, kwa hiyo naomba tu umsikilize.
Kwa kama anakuja kufanya vitu vibaya huko?
Hawezi kufanya.
Nisikize Derek. Ugomvi mimi na wewe sipendi. Ukiona siku nyingine umekuja kumleta huyu mwanamke nyumbani, ugomvi wake mimi na wewe na utakuja kuishi. Nisikize huyu mwanamke, kuna vitu pungufu katika pochi yako?
hapana Michael.
Angalia.
Michael. Michael. Michael, nisikize basi hata kidogo jamani.
Tutamtafuta tena. Sawa.
Mwenzangu rudi. Nimemfuata Michael.
Ehe, kasemaje?
Mwenzangu nimeenda kumwomba msamaha Michael, nakwambia. Kama hanijui.
Umelikoroga yeye mwenyewe, limalize mwenyewe.
Sasa mimi nifanyaje jamani? Nimejishusha. Nimembembeleza, nimemwomba msamaha. Michael hataki kunisikia.
Ana hasira shoga yangu.
Bwana Michael kumbe ana tabia mbaya sio?
Ana tabia mbaya. Kwani uliomfanyia ni mazuri?
Sasa mimi nilifanya kusudi. Mimi si nilijua mimi.
Basi naye hajafanya makusudi.
Sasa mimi nifanyaje hapo kwako?
Jitahidi sasa kuelewa.
Sasa mimi nitajitahidi tena mara ya mwisho mwenzangu akikataa tena basi, sasa nitafanyaje?
Atakuelewa. Sasa hivi ukienda sana kukubalia utakuja kuniuliza.
Sasa mwenzangu sasa kwenda.
Usife moyo basi. Mimi nilikuwa
Nishamaliza kazi zangu huko basi wenzetu kwenu.
Ah, sindani.
Afadhali nimekukuta hapa Michael. Leo nilimwomba Derek anilete nyumbani kwenu. Michael, mimi najihisi mkosefu sana mbele zako. Kwa hiyo nilimwomba Derek aje anilete ili nije kuomba msamaha tena kwa mara nyingine.
Mimi nishakusamehe tokea zamani.
Ni kweli Michael, naomba unisamehe tu toka ndani ya moyo, kwa sababu mimi ni mgeni huku na nyinyi ndio wenyeji wangu niliowakuta.
Usijali. Ila kikubwa tu sio kuwa unaweka tofauti ya watu wa kijijini na mjini, kwamba ukifika kijijini kwa sababu watu ni wa kijijini kwa unawachukulia unavyojua wewe. Mimi nishakusamehe.
Michael, lakini mbona tu dry? Kweli umenisamehe?
Nakusamehe.
Mimi nashukuru kakaangu. Naomba tu tuweze kuwasiliana tu vizuri. Sasa mimi ni mgeni huku na nyinyi ndio wenyeji wangu. Sasa ni kama ndugu yangu.
Usijali.
Vipi? Simu mpiga za furaha. Umefika hapo una furaha vipi shoga yangu?
Mwenzangu, nafikiri ni furaha tu. Yaani hiyo ni zaidi ya furaha. Yaani hapa nilipo roho yangu kwatu.
Wacha wewe.
Hisia kwanza. Kitu gani kilichonifanya Michael mpaka nikaa hivi?
Msamaha wapi? Kama kienyeji.
Michael, mwenzangu Michael kanisamee dada. Na furaha nakwambia, hivyo nilivyokuwa najisikia vibaya.
Sasa urafiki na mimi naisha hadi daisha.
Hapana, urafiki wetu tutaenda kuwa vile vile, lakini ndio hivyo mwenzangu nakwambia. Hapa nilipo na furaha.
Moyo wangu usinisindikize. Sasa nikienda
Haki ya Mungu tunashika. Bwana mwenzangu tena umeshika tena kulisha ng'ombe.
napenda tu ng'ombe mso. Nyumba mama mwenye nyumba.
Lakini maziwa tunakunywa.
Napenda.
Kau kawaida. Mwenzangu. Sasa mwenzangu tena kaa sana. Nikaona nije kuletea umbea hot hot. Yaani nakwambia nilivyoonana naye tu nimeenda kupiga tu maji na kubadilisha nguo.
Wacha wewe.
Mwenzako nakwambia. Haya mimi naenda zangu. Sasa nataka kushawisha au?
Karibu basi tukale.
Ushapika.
Nini?
Michael, mama kule kadondoka Michael.
Usiniambie.
Mama kadondoka Michael. Sasa hivi anampeleka zahanati Michael.
Acha wewe.
Hey.
Michael, naomba umzingatie sana mama.
Ndio.
Mama anatakiwa maji mengi, anatakiwa kula matunda, chakula na dawa naomba umpe kwa wakati.
Sawa. Sawa. Sawa.
Tumeelewana Michael?
Sawa kabisa. Lakini mama ungenikumbusha dawa, jaribu kunikumbusha.
Kuhusu dawa, mimi nakukumbusha wewe kwa sababu napenda dawa.
Mm. Ah, basi na.
Mamangu, mimi naongeaje?
Mama.
Ila nikushukuru. Nakushukuru sana kwa huduma ambayo umenipatia.
Nashukuru mama, si unajua kazi zetu hizi. Yaani wewe ukija hapo huko vile, alafu ukawa hivi. Basi ni furaha yangu mama.
Yaani mwambia Michael, mimi siwezi nikalishwa kama mimi.
Usiniambie na wewe mama.
Haya mama, asante.
Haya.
Nitapita kuangalia huko.
Nashukuru.
Bye tena.
Asante.
Oh mama, taratibu nawe tutafika.
Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Mwenyeji.
Sio, unaweza kuwa unamfahamu kaka mmoja anaitwa Michael.
Michael yupo?
Michael kaka mmoja hivi anakaa na mamake. Yeye ni mweusi mrefu kidogo, alafu ana nywele ndefu ndefu hivi.
Nitaweza kumkumbuka, lakini anakaa pale kwenye mti pale, unapandisha pale juu kwenye njia ya kwenye uwanja pale.
Aha.
Kuna ofisi hapo hapo, ndo hapo hapo kwa.
Aha. Haya kakaangu, asante.
Wewe karibu.
Asante mama, lakini mama, mbona wewe sana kwanza hizi kazi?
Kazi gani za kuni?
Hata na kazi ndogo hiyo unaona umwa.
Unataka nimwachie nani? Mama. Mimi naendelea vizuri na hapa nafanya mazoezi mwenzio.
Lakini subiri.
Usishike hivi utajichafua mwanangu.
Ah, mama.
Twende ndani. Twende ndani.
Basi nisaidie hivi toka.
Ili tena ushike tena.
Ndiyo mama jamani. Au mziki wewe unaumwa. Mimi bebe guni.
Sema mimi nimepona. Mimi mzima. Karibu ndani.
Mama.
Hukusumbuka kuja mpaka huko.
Nakwambia pata shida mama.
Wewe umehangaika sana eh?
Nimehangaika. Lakini tunashukuru nikutana kamoja pale jana.
Nikakuelekeza. Karibu mzanda wangu.
Nakwambia mamangu.
Karibu.
Mimi lakini unajisikiaje? Naendelea. Nimeivisha mwenzangu lakini kwa kuchelewa pole.
Haina hata shida mwanangu.
Mwenzangu hizo kuni zinavyotoa moshi.
Alafu huu mti sijui mti gani jamani?
Yaani
Unanitoaje machozi?
mwenzangu nikajua labda sijui mimi au mimi tu.
Huu mti sio mzuri, hata Michael nilimwambia sio mzuri kabisa, unatoa machozi. Yaani alafu unawaka kwa shida. Pole.
Asante mamangu, lakini kimeiva.
Pole mama.
Yaani.
Mama huyo. Naona wapenda nao.
Michael.
Harufu lake toka mtaa wa tatu.
Mwenzangu naye mkulima.
Umeona eh?
Yaani tunatoa chakula na ushafika.
Stori kwanza. Pite maji nayo.
Haya bwana.
Yule Michael nitakuachia chakula.
Kwa nini mama?
Nakulaje hivyo ulivyokaa?
Haya bwana.
Tabia za ajabu wewe.
Vipi?
Michael mimi sitaki bwana.
Michael acha mzama mahali. Unajua mama anakuja alama za dawa.
Napenda kudeka uka mtoto wa nyau.
Mwacha yale bwana.
Lakini Michael nilikuwa nilete dagaa. Wewe unapendaga hiyo mboga. Mimi sipendagi hiyo mboga jamani.
Siwa. Vipi kulikoni?
Sasa Lucy vipi?
Poa.
Lucy. Hivi huku tunaondoka lini?
Jumamosi.
Jumamosi kesho kutwa?
Ndio. Vipi?
Mwenzako sitamani hata Jumamosi ifike. Unajua sipendi kuondoka huko. Yaani kuna watu nimewazoea. Yaani nimewazoea vibaya mno.
Ene basi tuachane na hayo. Unaitwa na dokta.
Haya naona watoto lakini akiamua nisukume siku nirudi nyuma. Michael nikaje, mimi tabia yako sitaki. Michael taratibu. Michael, mimi naogopa maji. Michael jamani taratibu, Michael msiala ni maji juu.
Sasa sikia, unaona kule?
Ha?
Kule ndo mwisho wa bwawa letu. Kuna ng'ombe wanatoka kule na wengine wanatoka upande huu.
Kama kila mtu maji yote anakunywa ng'ombe.
Na wanaonywa yote. Mwaka mzima hapo unaona.
Kwa huko mbele kuna chemchemi.
Hata chemchemi anatoka huko. Sasa kali zaidi.
Sasa natamani siondoke mimi. Jamani, mazingira yenu mazuri, umejitahidi. Muda ni binadamu mwenzangu utakuja kushuka hivi. Natamani siku zizidi. Umechoka?
Mimi sijachoka, hofu yako.
Mimi nimechoka lakini nimefurahi ulivyonileta huku nini.
Acha.
Unajua Michael, anatoka siku zile unisamehe ukawa jirani na mimi. Unajua nina furaha. Haina jisikia amani. Michael, mimi na kitu nataka kukuambia.
Usinitishe sasa.
Hamna, hata usiogope. Mike, nakupenda.
Yamekuwa hayo tena. Wacha, ishafika mpaka kwenye nywele. Zungumza basi.
Mko mimi nakupenda.
Ndio kitu cha kufanya wewe mpaka usiseme. Lakini kitu kingine, Siwa, unajua kabisa mimi naishi na mama, ni baba, ni mwana, unanipata? Nitakuweka wapi wewe?
Kwani Michael, mtu ukiwa unakaa na mamako una uhuru wa kupenda?
Siwa mtoto wa mjini, angalia umependeza mama. Mimi nitakupendezesha nitaweza wapi wewe? Mama menyu tu inamshinda.
Michael, mimi nakupenda hivyo hivyo. Mimi nishakujua kwenu, nishamjua mamako. Nishajua kila kitu kinachokuhusu, lakini mtu mimi nakupenda Michael.
Uko sahihi sana. Ila tatizo la wanawake huwa mnapenda kitu mnachokitaka. Hayo unataka unachokitaka bila kuangalia kina matatizo gani. Lakini mama, naheshimu hisia zako, hebu heshimu hisia zangu na wewe, umesikia? Hili swala ni gumu unajua.
Kwamba Michael, usinifanyie hivyo please. Yaani hebu kwanza jifikirie kwamba mtoto wa kike nikaamua kuongea kitu kama hicho kwa mwanaume. Eh? Nimefika wapi?
Okay mama, nimekubali.
Asante Michael.
Mama, sema mambo mengine.
Mimi nashukuru Michael kwa hivyo ulivyonikubalia.
Mimi napenda kukuona ukiwa na furaha.
Hata mimi nafurahi kwa kujaliwa. Ila kuna kitu kingine tena.
Tena, mbona unataka kunitisha?
Hapana Michael, ndio unajua hiki kitakuumiza, lakini mimi ndio kinaniumiza zaidi. Ila sina budi. Michael, kama unavyojua, mimi nilikuja kwa mpango wa serikali na nilipangiwa wakati maalum.
Ndio, naelewa.
Sasa hivi muda wangu wa kuondoka umeshafika Michael. Kwa hiyo kesho kutwa Jumamosi natakiwa niondoke.
Sawa, sio. Nataka nikubaliane na matokeo. Siwezi nikaedit ratiba yako. Kwani unaweza ukabadilisha ratiba yako?
Michael, hii ni kwa sababu nakupenda. Sikupenda kuondoka nikiwa kama Siwa yule niliyekuja. Nilikuwa napenda kuondoka nikiwa kama Siwa mchumba wa Michael. Na ndio nikaamua leo nimepata wakati huu basi nikwambie kila kitu, kwa sababu nadhani sina muda mwingine wa kuja kukaa na wewe, utakuwa busy sasa kwa ajili ya maandalizi ya kuondoka.
Sijapenda. Ila kwa sababu nimekwambia tokea mwanzo, huwa mnapenda unachotaka. Huwa unapenda unachokitaka. It's okay mama, utaenda tu. Siwezi nikakuzuia. Umenielewa? Kuwa huru.
Sawa, mimi nashukuru kwa kunielewa mambo yote mawili.
Hata nisipokuelewa unaweza ukapindua ukweli.
Hapana, ila tu naomba hata nitakapoondoka kuwa makini. Elewa tu kwamba najua nimemkuacha huku na iko siku tu nitarudi, au iko siku utakuja mjini. Sisi sasa ni pamoja.
Unajitahidi kujieleza, lakini kunifanya niamini, nitaona matendo yako.
Sawa Mike, twende basi nyumbani. Inuka twende. Ah, Michael, ndio udondosha. Mimi sasa nishachoka, nichukue na viatu bwana. Lakini sasa mimi sasa mwanangu.
Hodi. Nakuja. Hey. Wewe. Usiniambie kama safari ndo tayari.
Safari mama. Shikamoo kwanza.
Mara mama nimechanganyikiwa kabisa, najua hapo tayari safari imeshasimama. Ah, karibu.
Nasema si safari wala nini mama? Ndio ishafika hivi kwako. Nikuja kuhamia.
Eh? Ah, karibu mwanangu, leta begi nipeleke.
Nakutania mamangu.
Leta begi nipeleke sasa.
Nakutania mama, mimi huja kuaga. Michael.
Niambie.
Vipi?
Poa mama.
Poa. Mama niko kuaga. Naenda mjini.
Wewe ndio unaondoka?
Hey, mama, si unajua huku nililetwa kwa muda fulani, ukiisha natakiwa nirudi. Na sasa hivi muda niloletwa huku.
Ndo tayari.
Ndio tayari mamangu.
Mimi nimekuzoea mwenzio. Usiondoke. Ubaki na mimi.
Hapana mama, acha niende, lakini Mungu akipenda nitakuja tu kusalimia.
Toje kumsalimia.
Nitakuwa nakuja kusalimia mamangu.
Mwanangu usiniache.
Hata siwezi kukuacha.
Nimekuzoea sana.
Mimi nilivyokuzoea mama, sema tu nivyo kazi.
Haya mama, mimi nakutakia kila la heri.
Haya mamangu, acha tu.
Ufike salama.
Asante, acha tuwahi maanake si unajua huku kwenu.
Na magari ya huko.
Hili moja.
Ukichelewa basi umelala. Haya mwanangu.
Haya mamangu, baki salama.
Haya.
Mama, baadaye kidogo.
Haya, nifikiri mnaenda wote.
Ah, muda mama mimi.
Mama, haya ufike salama eh. Haya. Alafu nikwambia una nini unifutie juzi huu. Unaona? Na tabia yako kunifuta kama nyapara. Sipendi hivyo. Wewe, nini hivyo unataka unaongea mwenyewe kama chizi?
Ni kweli mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Shajua. Wewe mko niletee tu. Atanichangamsha. Mimi niko peke yangu. Itakuwa vizuri kwa sababu nitakuwa nimechangamka. Niache tu mwanangu.
Hapana mama yangu.
Hapana.
Muda wenyewe kukuletea mkwe uko wapi mama yangu?
Unataka kuniambia nini?
Mama, mimi nataka kwenda mjini kutafuta maisha.
Michael.
Naam.
Nani kakufundisha hivi?
Hakuna mtu mama yangu, mimi mwenyewe.
Unataka kuniacha?
Nakwenda kutafuta maisha mama.
Michael, mimi sitaki kusikia hivi vitu bana. Michael, kila siku tunapokea vijana hapa katika kijiji chetu kwamba wanakuja kuwekeza hapa kijijini. Ina maana kama ungekuwa na mali nyingi wangehangaika kuja mpaka huko.
Mama, wao wanatoka mjini wanakuja kuwekeza kwetu. Mama, acha na sisi labda tukajaribishe huko.
Nani kakupa mawazo hayo?
Hapana mama, mimi mwenyewe binafsi
Nikuulize swali. Michael, unaniacha na nani?
naelewa mama yangu kwamba nakuacha peke yako, lakini mama, unavotia hofu juu yangu unanifanya nikafungiwa mibaraka ninakwenda mama. Naomba mama niruhusu.
Michael, nimekuzoea. Mimi nitaishi peke yangu, utajiona mpweke kweli.
Najua mama.
Hebu niache basi tuongee baadaye.
Mama, lakini si unajua ni kesho tu, tutaongea baadaye saa ngapi?
Michael.